Mi kitu nilikuwa nasema kuna mradi zingine walikuwa wameanza Kibera huko Muthurwa, hizo zote hazijaisha. Ni mradi zingine zimejengwa hao mbili, na ukisikia kama kiwanja iko hapo, mbona waja invade huko? Wanakuja tena kutukuta sisi tuko fresh minded tena. Unajua wale watu walishaona hiyo kitu, si hatukuona. Sasa tujangoja Kibera kujajengwa hapa, Muthurwa pajajengwa, alafu tena wabomoe tena zingine. Pia wale watu walikuwa huko walikuwa evicted, walitolewa. Sasa hii tena wanatutoa, wanataka kubaki na maground ama ni gani? Hatuna trust na hiyo mambo yenyewe, hatuna imani na hiyo mambo. Ni live Kibera watu walifukuzwa, Muthurwa pia walipromisiwa the same thing tunapromisiwa better housing, si ndio? Kwani maisha bora ni kweli. Alafu what next? Tuko hapo, kuna viwanja ziko hivyo, nyumba zimejengwa mbili tatu, highlights hapa Kije, mliona vile kulikuwa, ilikuwa majengo yote ibomolewe, ijengwe nyumba zingine. Mbona hizo vitu hawajamaliza? Wameanza tena mradi ingine fresh. Jo, tuna hofu sana, tunajihofia hata kama tuna sauti yenyewe, tuna wasiwasi sana. Tuna hofu sana, hatujui nini inaendelea. Hapo wenyewe ina create tashwishi mingi sana. Ndio watu wanaweza kuwa rebellious, ndio, lakini sasa sitakuwa rebellious aje na tunaona tayari mradi kadhaa zao zimefail. Hii nayo ita succeed ama where is our faith? Kitu kama hiyo. Hatuna imani na hao jamaa. Si rocket science.